Siku kadhaa baada ya kuendeshwa kwa zoezi la bomoa bomoa likilenga nyumba zilizojengwa maeneo ya wazi na yale ya mabondeni, wakazi wa eneo la Suna Kinondoni jijini Dar es Salaam wameanza kujenga upya mabanda ili kujihifadhi. Kipindi hiki serikali ikisema zoezi hilo litaendelea siku chache zijazo. Jamal Hashim ametembelea eneo la tukio na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Eneo la Ananasifu na Suna jijini Dar es Salaam. Nakutana na Mama Hilda, ni mmoja wa wakazi wa eneo hili. Anaishi katika banda hili baada ya nyumba yake kubomolewa. Taswira ya eneo hili hivi sasa imebadilika, na nikiwa hapa najiuliza kulikoni? Ndipo Mama Hilda anatoka kwenye banda lake na tunataka kufahamu ni kwa nini ameendelea kuwepo hapa.
Hapa nipo bado sijapata hela kwenda kutafuta sehemu nyingine kwa kujihifadhi.
Hatua chache mbele ya kibanda hiki cha Mama Hilda na jionea ujenzi wa vibanda kadhaa. Wakazi wa eneo hili kilio chao ni kimoja tu, wanaomba makazi ili wapate kujisitiri.
Na mtoto kama huyu kweli itawezekana? Tunajaribu kuomba serikali itufikirie kwenye hali hii, kwa sababu sisi tumebomolewa kwa uonevu.
Maanake mjue watu
Tumepangiwa kwamba sisi tumepata hela au na viwanja viko wapi? Je, tungepata hela na viwanja tungepata shida kama hiyo?
Sasa hivi unaishi wapi?
Tunaishi hapa, tunaishi hapa.
Mwambie mimi banda langu lile pale kwenye maji pale.
Banda langu hilo pale ndo ninapoishi.
Lile pale umeliona lile ndo banda langu. Mazingira ni mabaya sana. Mimi naishi hapo kwenye maji pale, yani maji yametuingilia hapa sasa hivi na nyumba ndio hivyo wamebomoa. Hatuna sehemu ya kwenda, tupo tu kama sijui watu gani, wakimbizi wa wapi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama serikali tusaidie sisi, tutafutie sehemu ya kuishi.
Na hapa nipo katika moja ya nyumba ambazo waathirika wa zoezi hilo la ubomoaji wakijinusuru hapa hivi sasa. Kulikoni yuko hapa akidai kwamba amekosa makazi na amekosa pa kukimbilia. Katika hatua nyingine, naibu waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula amesema zoezi la ubomoaji lipo pale pale na litaanza hivi karibuni.
Katika kipindi hiki ambacho kimepita, kulikuwa na kipindi cha bomoa bomoa, na wengi kweli wamesikitika, wengi wanalia, wengi wanaona kama vile wameonewa, lakini tatizo kubwa ni kwamba ni kule kutozingatia sheria ambazo zipo. Na kama viongozi, pengine waziri ameliona akasema sasa watu wapewe nafasi ya kuondoa mali zao kwa wakati, kwa hizi siku 14 zilizotolewa, basi kweli wafanye hivyo, kwa sababu baada ya hizo siku kuisha zoezi linaendelea kama kawaida.
Zoezi la ubomoaji kwa wakazi wanaoishi katika maeneo haya ya mto Msimbazi litaendelea tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Lakini wakati zoezi hilo likiwa limeshafanyika katika baadhi ya maeneo, wakazi wa maeneo haya wamekosa makazi, huku wakiomba serikali walau kuangalia ili kuweza kuwasaidia. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam TV.